Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Ilyamchele wilayani Bukombe mkoani Geita wameiomba serikali kuwasaidia ujenzi wa daraja katika mto Mlele wilayani humo ili kurahisisha mawasiliano ya barabara nyakati zote kati ya kijiji hicho na vijiji jirani. Wakazi hao wamesema nyakati za masika wananchi wamekuwa wakishindwa kuvuka katika daraja la miti kutokana na hofu ya kusombwa na maji, huku wengine wakitumia njia zenye urefu zaidi ya kilomita 50 kwa ajili ya kusafirisha mizigo pamoja na mazao. Mwandishi wetu Grayson Kakuru ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ujumbe wa baadhi ya viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM ukiongozwa na katibu mkuu wake Abdulrahman Kinana ulilazimika kufika katika daraja la mto Mlele katika kijiji cha Ilyamchele hapa wilayani Bukombe mkoani Geita na kujionea adha wapatao wananchi, hali iliyodhihirisha kuwa wananchi hapa Ilyamchele wanahitaji kupatiwa msaada wa daraja.
Tunahangaika sana sana, hasa inapofika wakati wa masika na unapokuwa na mzigo, wengine inafika kipindi wanadumbukia kwenye daraja.
Mimi ni mfanyabiashara wa mazao, lakini inatubidi kuchukua gari kuzunguka. Ina maana inatulazimu kupita njia ndefu zaidi kwa kutugharimu.
Serikali tusaidie daraja kwa haraka, tutengenezee tuwe tunapita vizuri.
Licha Kinana kuzindua ujenzi wa daraja hilo, lakini akasema hivi sasa si muda wa hadithi tena.
Tusisikie hadithi nyingine kwamba daraja imechelewa kwa sababu ya mvua. Mvua sasa hivi hamna. Fanyeni kazi usiku na mchana, daraja liishe, watu wapate usafiri wenye uhakika, waweze kusafirisha mazao na wao waweze kwenda mjini.
Katika ziara zangu
Na akiwa Ushirombo katika mkutano wa hadhara makao makuu ya wilaya Bukombe, katibu mkuu Kinana akaonyesha kukerwa na sheria ya manunuzi inayosababisha kuchelewa kuanza kwa utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo hapa nchini.
Sheria ya manunuzi ya nchi hii ina kasoro zifuatazo. La kwanza, kasoro ya kwanza ya sheria ya manunuzi ina urasimu mrefu kupita kiasi. Ya pili, ilitakiwa izibe mianya ya rushwa, imeendekeza mianya ya rushwa. Ya tatu, sheria hiyo lengo lake kupunguza gharama ya miradi na ya vitu. Siku hizi anayepewa ni aliye na gharama ya juu zaidi.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Bukombe.